Pia najisikia furaha kwa sababu ni kijana mdogo ambaye nimeweza kuonyesha na watu wamekipokea kile ambacho nimekionyesha. Najua mpaka kuingia katika kikosi bora hivi cha ligi cha msimu sio kitu kidogo, ila muhimu ni kuweka juhudi na kuweka jitihada ili kuweza kurudi tena na tena na tena.
Ndio. Kitu gani hiyo tuzo inamaanisha nini kwa kuweza kuingia katika, maana wako mabeki wengi, madefender wengi na wakubwa kukuzidi wewe, lakini hawajafanikiwa kuingia?
Hiki ni kitu kikubwa kwa upande wangu kwa sababu inanihitaji niendelee kupambana zaidi na zaidi, pia na ndoto kubwa, kwa hiyo nahitaji kuendelea kupambana na hii inanionyesha jinsi gani kwamba kile ninachokipambania basi ndio kinajilipa kama hivi. Kwa muhimu ni kuendelea kupambana kwa jitihada ili kuweza kufika mbali zaidi.
Katika tuzo ya beki bora pale ulikuwa unashindana na Shomari Kapombe kutoka Simba na Shabalala kutoka Simba. Ulikuwa unadhani unaweza ukashinda mbele yao?
Ya, nilikuwa na uwezo wa kushinda kwa sababu pia mwenyewe msimu uliopita nimefanya vitu vingi vizuri, ila niliamini wao wamefanya vitu vingi zaidi bora. Kwa hiyo mimi ni muhimu kujifunza kwa vile walivyofanya na ikiwezekana katika msimu huu niweze kufanya zaidi na zaidi vitu vile.
Unajisikiaje sasa hivi kuwa unachaguliwa katika timu ya taifa, unacheza, unaanza, lakini Yanga pia unaanza, kwa maana umekuwa na namba ya kudumu katika vikosi vyote viwili?
Ni furaha kwangu kwa sababu ni kijana mdogo na pia nina ndoto, na kama nina ndoto lazima nipate nafasi ya kucheza ili kuweza kuonyesha zaidi. Kwa hiyo ninachoamini ni jitihada zangu na ambazo zinanifikisha hapa. Kwa hiyo muhimu ni kuendelea kupambana ili kuweza kufika mbali zaidi.
Salute.